Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, inshallah tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani, tuko Suratun Nisa. Naondokea Suratun Nisa, naondokea aya ya 36, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an. Aya hiyo, aya 36 Suratu Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Waabudu llaha, Mwenyezi Mungu anasema muabudini Mwenyezi Mungu. Waabudu llaha, muabudini Mwenyezi Mungu. Wala tushriku bihi shay'an, wala msimshirikishe pamoja na yeye shay'an, na chochote. Au bihi, kwake yeye Mwenyezi Mungu msimshirikishe shay'an, na chochote. Halafu wabilwalidaini, Allah sema na wazazi wawili. Wabilwalidaini, na wazazi wawili, ihsana, kwamba wafanyeni wema, wazazi wawili wafanyiwe wema. Wabidhil qurba, na wenye ukaribu pia mwafanyie wema. Wabidhil qurba, wenye ukaribu wafanyeni wema. Walyatama, Allah sema na mayatima vile vile mwafanyie wema mayatima. Walmasakini, na maskini pia wafanyeni wema. Waljari, na jirani, na jirani na haki na yeye. Hata kwenye Uislamu Mwenyezi Mungu amtaja, nitakupa kwenye aya hii lakini ndo majirani sema wanakuwa wadui. Majirani sema adui, lakini Allah sema jirani ni mtu wa karibu sana. Ndio maana Allah akamtaja waljari, akasema na jirani pia umfanyie wema. Jirani gani huyo? Dhil qurba, jirani ni mwenye ukaribu na wewe, ambaye jirani yako karibu, mwenye mujibu wa nyumba yako, mwenye nyumba yangu naokaa na yeye ni karibu. Basi huyu jirani ambaye mmeelekezana, mmepeana mgongo, wote wanasifika ndio dhil qurba, wenye ukaribu. Kwa hivyo hapo alqurba inaweza kuwa ukaribu wa pahali mnakaa pamoja, mtaa mmoja, au dhil qurba, wenye ukaribu ni jamaa zako, ni jirani, alafu jamaa yako mtu wa karibu pia inaingia. Lakini pia Allah anasema na hawa pia watakuwa mwafanyie wema. Waljari dhil qurba kwenye sheria anasema aljari alqaribu, jirani alikuwa karibu. Falahu alaika haqu, na haki aljiwari za ujirani, wa haqu alqaraba, na haki ya jamaa kwa karibu. Wewe ukachanganyisha na jirani yenyewe itakuwa wa karibu, alafu toshi ni jamaa yako, basi ndio anazidi. Ikiwa si jamaa yako basi ana haki ya ukaribu anayo, lakini za kwa wengine jamaa zao sasa. Jirani yenyewe alafu ni ndugu, basi ndio kabisa waljari dhil qurba. Alafu akasema waljari aljunubi, pia wafanyeni wema jirani wa mbali. Sasa aljunubi maana mbali, jirani wa mbali, pengine nyumba 10, 15, pia mfanyie wema, anakaa kule anamjua na mtaa wake si pale mbele tu, ndio anakuwa jirani wa mbali. Allah anasema kwenye Uislamu pia na huyo ana haki mfanyie wema. Waljari aljunubi, aljunubi ni maana mbali, maana junubi janaba. Sasa ndio neno wa junubi pia ni janaba. Kwa hivyo lakini aljunubi hapa kwamba mbali, jirani wa mbali. Jirani wa mbali yupi? Yuko mbali na mtaa wako, na pia anaingia mbali vile vile, yuko mbali, si jamaa yako, ni mbali na wewe, si hana jamaa na wewe, na yule mfanyie wema. Haya, wasahibi biljambi, na rafiki wa ubavuni, mfanyie wema rafiki yako wa ubavuni. Unapoenda mara nyingi utasema yule kwa yule na rafiki yake wanampa pamoja, marafiki kweli wale. Yule mtu kila wakati mnazungumza, kila wakati pamoja, kila wakati hata kwa nyenendo zenu mnaenda pamoja. Allah pia akamtaja yule pia ni mtu ambaye usimtupe. Waljari biljambi, anaitwa jirani wa ubavuni. Aljambi ya ubavu, kwa jirani wa ubavuni. Waljari Biljambi. Kwa hivyo na huyu msimtupe. Waljari tare. Kwanza tumesema waljari junubi ndio jirani wa mbali, alafu wasahibi. Mimi chukua maana jirani, lakini ndio maksudi maana hiyo. Huku imekuja wasahibi na rafiki pia usimtupe. Wasahibi biljambi, na rafiki wa ubavuni, rafiki wa ubavuni. Nikasema jirani, jirani, rafiki wa ubavuni. Sahibi ni rafiki, yule rafiki yako wa ubavuni, kila wakati mko pamoja. Naona rafiki pia na sehemu yake. Rafiki leo maana mtu anakuambia mimi rafiki yako na nyima, mtu anakuambia kwa kweli, mtu anakuambia vile angosoni kama mnazungumza sana, mimi rafiki yako, mimi rafiki yako pia kutwa nipo hii kweli nimesahau. Naona kwa hivyo Allah mwenyewe anasema na huyu pia umfanyie wema, wasahibi biljambi, rafiki wa ubavuni. Kwa rafiki yako kila wakati unaye, ndio kaitwa biljambi, rafiki wa ubavuni. Wasahibi biljambi, rafiki yako wa ubavuni pia mfanyie wema. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema wa huwa rafiqu fi safari, na huyu ni rafiki wako wa safari zako zote. Ukienda safari unakuwa naye. Anasema hasa ndo huyu, kwa sababu kwenye safari unatafuta mtu madhubuti, unaenda yule ndo rafiki wenyewe. Lakini tena hata kwa si kwenye safari, muhimu rafiki yako tu. Lakini Ibn Abbas kapita ni rafiki wa safari. Waqala Zamakhshari, mwanachuoni Zamakhshari anasema wa huwa alladhi sahibaka, yule ambaye anaambatana na wewe tu, imma rafiqan, imma rafiki yako, fi safarin, katika safari, au jaran mulasikan, au jirani mlioambatana, au sharikan, au mshirika mwenzako, fi taallumi ilmi, hata yule mshirika mwenzako katika kutafuta kujifunza elimu, yule kila wakati mnasoma pamoja masomo, mnaenda kunini masomo pamoja, yule pia Imam Zamakhshari anasema yule pia rafiki wa karibu anaingia, mnaenda pamoja, mnasoma, mnaambizana, mnatoka mnaenda kusoma, mnakaa maneno nini yenu, si vijana mnaenda kutafuta elimu. Sasa yule pia rafiki wa karibu. Au qaida ila jambika, au anasema yule anayekaa na wewe sana pia ni rafiki wa karibu. Yote wanajua tunaichambua rafiki wa karibu huyo, yule anayekaa na wewe fi majlisi au ghairi dhalika, katika majlisi au isokwa hayo majlisi. Kwa hivyo huyo ndo rafiki wa karibu. Na wengine wakaisema wakaipita wasahibu jambi, anasema waifu wako. Wapo wanachoma anasema rafiki yako karibu wa ubavuni ni waifu, waifu ndo akaa ubavuni. Wanachoma wame tafsiri maana pana hiyo wasahibu bil jambi. Sasa sisi tutaangalia wapi rafiki wa karibu, sijui. Wanachoma wanasema mke rafiki wa karibu. Mimi sina mke, basi utaangalia nani ulikuwa rafiki yako sana, pia atakuja, lakini lazima utakuwa unaye wasahibu bil jambi, rafiki wa karibu, rafiki yako wa karibu. Alafu akasema wabni sabili, na huyu pia mfanyie wema. Wabni sabili, mtoto wa njia. Ameitwa mtoto wa njia kwa sababu kaharibikiwa. Mtu akiharibiwa kama mtoto anakuwa, kwa sababu anataka asaidiwe tu. Kwa kusharibiwa kule kwa pahali ugenini, anaweza kulia ugenini, unalia mtu mzima unalia ugenini ukipata matatizo. Si masara ugeni pahali huko chia watu huko mbali, kila kitu, pesa zimeibiwa, tiketi hamna, una lolote, watakurudi nyumbani, watu hawajui lugha, hujui, utalia kama mtu mdogo. Kwa hivyo Allah anasema na huyu msaidieni, wabni sabili, mtoto wa njia, yani ndio mpita njia. Wabni sabili, mpita njia, lakini tumeweka neno wabni, mtoto. Si kama mtoto, mtu mzima, lakini kaitwa sifa hiyo sababu kama mtoto na kila mmoja na chakula. Sasa mtoto chakula huyu mpakula unafikiriwa huko pale ushapata matatizo ugenini, hajala huyu, tazama yule msosi. Unafikiriwa mtu mzima, kwa sababu unaona kwamba wabni sabili, mtoto wa njia, yani almusafiru algharibu, anasema huyu ni msafiri mgeni, alladhi inqata'a an baladihi wa ahlihi, amejikata, ameondoka na watu, mji wake na watu wake. Wafanyeni wema. Wama malakat, na pia wafanyeni wema ile iliyomiliki aimanukum, mikononi ya kiume.
Wama malakat, iliyomiliki aimanukum, mikono yenu ya kiume, pia mwafanyie wema. Yani nani hao? Almamaliku, hawa ni watumwa hawa, min alabidi, hawa ni wale wamilikiwa, hawa waliomilikiwa ni watumwa hao wa kiume, walimai, na wajakazi ambao wamemilikiwa ndo hao, wafanyeni wema pia hawa. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yuhibbu, Mwenyezi Mungu hampendi, mankana, yule aliyekuwa mukhtala, Mwenyezi Mungu hampendi mtu mwenye kujifaharisha, hampendi mtu mwenye ufahari, ndio mukhtala. Mukhtala, mwenye ufahari, mwenye maringo, sio. Mwenyezi Mungu hampendi mtu mukhtala, mwenye maringo, Mwenyezi Mungu hampendi. Tena fakhura, alafu mwenye kujifaharisha. Hii fakhura ndio kujifaharisha, mukhtalan maringo yao. Mwenyezi Mungu hampendi maringo, tena akizidi nafanya kiburi. Mwenyezi Mungu hampendi mukhtalan fakhura, hampendi aliokuwa mukhtalan, mwenye maringo, tena fakhuran, mwenye kujifaharisha. Sherhe anasema mutakabbira, huyu na kwa mtu mwenye kiburi, fi nafsi, nafsi yake ndio vinazaliwa vitu hivi. Vitu hivi vinazaliwa kwa mtu mwenye kiburi, ndio anakuwa ana sifa hizi, mwenye kiburi. Mukhtalan fakhura. Alladhina, Allah sema ni wale ambao yabkhaluna, sema wale ambao yabkhaluna, wanaofanya ubakhili. Alladhina yabkhaluna, ni wale ambao wanaofanya ubakhili. Wayamuruna nnasa, alafu utawaona wanaamrisha watu, yani wenzi wao wenyewe wanafanya ubakhili, alafu utaona wanaamrisha wenzi wao bilbukhli, wanaamrisha ubakhili vile vile, swape mnakutoa na wewe swape na wewe kutoa na baadaye utafilisika, usinatoa mtu hapo mbahili anakuwa mpaka mwenzio anamuonea uchoyo. Ndio kawaida, kwa mtu mbahili sana, basi mwenzio akawa anatoa anaumia yeye, mwisho anamwambia sasa usiwape watu wafukuze. Allah anasema hawa wapo watu kama hawa, alladhina yabkhaluna, ambao wanafanya ubakhili, wao wanakuwa ni bakhili. Mwenyezi Mungu anawachukia hawa. Hawa ndio Mwenyezi Mungu anataja watu ambao Mwenyezi Mungu anawachukia ni hawa aina hii, Mungu hawapendi. Watu gani Mwenyezi Mungu hawapendi? Alladhina yabkhaluna, ni wale ambao wanafanya ubakhili. Alafu sio ubakhili tu, wanafanya nafsi zao, wayaamuruna nnasa, na wanaamrisha watu, wanawaamrisha, wanawakampeni wenzi wao jambo gani? Bilbukhli, wanawakampeni wenzi wao kufanya bakhili. Bilbukhli, wanaamrisha wenzi wao bakhili. Ay yamnauna ma aujaba Allah alaihim, wanawazuia wenzi wao yale ambayo Mwenyezi Mungu amewajibisha, min al-infaq, katika kutoa, fi sabilillah, katika dini ya Mwenyezi Mungu. Wayamuruna ghairahum, alafu wanawaamrisha wasoko wenzi wao, wanaenda kuambia litabitarkil infaqi, kama tulivyosema waache kuacha kutoa. Anasema wala aya hii fil yahudi, imeteremka kwa Mayahudi hii, nazalat, imeshuka fi jamaati minhu, katika kundi la Mayahudi. Kanu, walikuwa Mayahudi hao, yakuluna lil ansari, wanaambia watu wa Madina. Sababu kuna watu wanaitwa al-ansar wa Madina, wale walikuwa wapesi kutoa. Watu wa Madina walikuwa wanatoa sana, watu wa Madina. Sasa wale Mayahudi wakaenda kuwaambia Mayahudi wako bado wanaishi Madina, na watu wa Madina wanawasaidia watu wa Maka sana, wanawasaidia. Mtu ana nyumba mbili, anampa mwezi nyumba moja, ambaye itakawe kama hivyo. Sasa wale Mayahudi wakaenda wakaambia watu wa Madina, la tunfiku amwalakum, msitoe mali zenu. Wanaambia msitoe mali zenu fil jihadi, katika jihadi msitoe mali zenu, mnaziharibu. Nyinyi mnatoa katika jihadi, mnampeleka Muhammad kwenye vita, msitoe mali zenu. Wasadaqati, na pia msitoe mali zenu katika nini? Sadaka, msiwape watu, msiwape watu. Naona Mayahudi hao walikuwa wakiambia msiwape.
Wa hiya, na hiyo maadhalika ammatu, lakini pamoja na hiyo aya hii amma imekuja kwa wote tena, tunaambiwa sote, lakini imeteremka kwa Mayahudi, lakini tena sio kwamba aya hii Mayahudi tu, tena hii kwa watu wote, lakini atakayekuwa na sifa hii ndio utakuwa na wewe unaingia kwenye nini hii, kwamba kazi yako unakataza watu wasitoe, unakataza watu wasitoe. Alafu wayaktumuna, alafu wanaficha, wanafanya ubakhili, alafu wayaktumuna, utaona wanaficha ma atahumullahu, yale Mungu aliowapa, min fadlihi, katika nini, fadhila zake Mwenyezi Mungu akawapa mambo chungu mzima akawapa, basi wao utakuta wanaficha katika fadhila zake. Sherhe yukhfuna, wanaficha ma indahum, walichokuwa nacho, minal mali katika mali wanaficha, walghina, utajiri wao, wayukhfuna ni'mata alayhi salam, wanaficha na'tahu, sifa zake alayhi salam za bwana mtume wanazificha, limaujudi fi taurati, sifa za bwana mtume almaujudi zilizowemo katika Taurati. Sisi sifa za mtume kwamba mtume yeye atakuja atakuwa yuko hivi, au sio? Kwenye Taurati ishaeleza vile vitabu vya nyuma kwamba huyu Muhammad yuko hivi, wanaficha tu kusema kwenye vitabu vyao kwamba Muhammad katajwa kwenye vitabu vyao kwamba atakuja mtume wa mwisho. Wakisema hilo na watu wao wataslimu. Kwa hivyo wana ubahili mpaka huo, wanaficha. Ndio hiyo wayakutumuna, wanaficha, hata kueleza tu kweli, ma atahumullahu, yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapa, min fadlihi, katika fadhila zake Allah. Wa a'tadna, Allah sema tumeandalia lilkafirina, wale makafiri tumeandalia adhaban muhina, tumeandalia adhabu yenye kutia unyonge. Sema muhina, yenye kutia unyonge au yenye kunyongesha, tumeandalia. Wallahu a'lam. Inatosha, tunarejea tunaweka sawa. Bismillah.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.